Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuposti video ambazo aliwahi kuwa karibu pamoja na Dida. Kama unavyojua Dida alikuwa mtangazaji wa Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham kama ametutoka, na tunaona leo stori kubwa ni kuhusiana na msiba huu, na ambapo tunaona bosi wake aliyekuwa bosi wake Dida, nazungumzia Diamond Platnumz, ameweza kuposti moment ambazo alikuwa karibu na Dida. Unajua kwa namna moja ama nyingine alikuwa ni mtangazaji ambaye ana kipaji kikubwa, lakini pia Diamond kwa namna moja ama nyingine ameonyesha kuhuzunika na kile ambacho kimeweza kutokea, na tunaona sababu ya yeye kuposti hiyo ni kwa sababu ameumizwa, lakini pia kitu kilichomfanya Dida aweze kuondoka ni kuhusiana na ugonjwa wa moyo ambao umeweza kuchukua uhai wake. Kwa hiyo tunaona wengine wamekuja na kusema kwamba kilichomkuta ni kuhusiana na madonda ya tumbo ambayo pia yameweza kumuondoa uhai. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz kiukweli yeye ameonekana anahuzunika sana, lakini kwa bahati mbaya yuko nje ya nchi, na tunaona timu ya Wasafi imeweza kuweza kumwakilisha na kusema kwamba atamsomesha mtoto wa Dida mpaka atakapofika pengine chuo kikuu, pengine atakapomaliza masomo, kwa sababu tunaona ile ni familia na tunaona chemistry kati ya Dida pamoja na Juma Lokole ilikuwa inazaa matunda sana, na wale wapenzi na wafuatiliaji wa kipindi cha Mashamsham pia wameweza kumpoteza kiungo muhimu ambaye alikuwa anawaburudisha. Kwa hiyo tunaona hii ni video ambayo ikionyesha Dida akicheza pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Dondosha maoni yako, karibu sana ndani ya Mkubwa Media.